Mwanaume aliyekomea darasa la tatu.
Waandike kabisa kwamba.
Daudi Magili Magolio, mkazi wa Kishapu mkoani Shinyanga, kaskazini mwa Tanzania, ni muhunzi mwenye kipaji cha kuwashangaza watu wengi. Vitu vyote anavyotumia kwenye karakana yake ametengeneza mwenyewe, ikiwepo mfumo wa umeme na vigae alivyotumia kuezeka nyumba yake. Katika maisha yake ya ufundi amewahi kujaribu kutengeneza ndege na mfumo wa injini ya gari. Kwa sasa anatengeneza mashine zinazotumika kutatua matatizo yanayokabili jamii yake kama vile mashine za kuchakata zao la mkonge. Daudi anasema bado serikali haijaweka nguvu kuwatumia mafundi wa aina yake.
Serikali ingewachukua hawa watu ikawapa mikakati, ukiwawekea tu mazingira mazuri zaidi, wanakwenda mbele zaidi, kwa sababu akili yao ndio hivyo ilivyo, kuliko mtu unayemchukua hapa umpeleke sijui shule akasome sekondari, sijui aende wapi, wakati kizazi chake sio ufundi. Unajua hilo ni tatizo.
Kutokuwepo kwa mfumo rasmi wa kuwatambua na kuwatumia watu wenye vipaji mbalimbali vya ufundi nchini Tanzania, kama anavyosema Daudi, kunachangia kutokuwa na wataalamu wa kutosha na wenye kuweza kutatua changamoto zinazohitaji utatuzi wa kiufundi. Mbali na hilo, pia vijana wasomi kutoka vyuo vya ufundi huwa wanabuni miradi inayolenga kuleta utatuzi wa masuala yanayoikabili jamii. Lakini swali ni kwamba miradi hiyo huwa inatumika baada ya wao kuhitimu masomo yao vyuoni. Nimetembelea chuo cha ufundi Arusha kilichopo Arusha, Tanzania, na kukutana na wanafunzi wahandisi waliotengeneza mashine tofauti.
Tumetengeneza mashine na mwenzangu Noel Boniface kuweza kupunguza uchafuzi wa mazingira ambao unayotupwa na unasababishwa na nazi.
Kwa hiyo project yetu hii hapa ina uwezo wa kusafisha gunia la mahindi kwa dakika, gunia la maharage kwa dakika 8. Wakati yule mkulima wa kawaida akiwa anasubiria upepo, anaweza akasafisha gunia la mahindi karibia masaa 3.
Inafanya kutibu watoto wenye ugonjwa wa manjano. Itafyonza huo ugonjwa kwenye damu, itamponyesha huyo mtoto kwa huo ugonjwa wa manjano.
Nini kifanyike ili kuboresha masuala ya ufundi na teknolojia nchini Tanzania?
Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba serikali itusaidie sisi wahitimu, tukiunganisha nguvu ili tuweze kusaidia jamii yetu, tuweze kuleta teknolojia, tutumie ujuzi ambao tumepewa na serikali ili tuweze kusaidia jamii yetu.
Kila mwaka wanafunzi kutoka vyuo vya ufundi 712 nchini Tanzania huhitimu masomo yao katika ngazi ya astashahada, stashahada na shahada. Katika chuo cha ufundi Arusha, chuo pekee kinachotoa kozi ya uhandisi wa umeme na vifaa tiba nchini Tanzania, wanafunzi wapatao 667 wanahitimu mwaka huu wa 2021.
Mbali wa taasisi za umma na za binafsi.